Tanzania kwa kumpoteza rais wenu wa pili Ali Hassan Mwinyi, ambaye sifa yake ni kuleta mabadiliko kwa nchi ya Tanzania, na hiyo ikaweka motisha nchi yetu Kenya, wito wa marekebisho ukapata nguvu, na pia sisi tukaelekea kwa njia ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba uongozi bora wa hayati Mwinyi ulisaidia sio Kenya peke yake na Tanzania, lakini nchi za East Africa na nchi nyingi kuanza mfumo wa marekebisho. Tunaomba Mungu amweke pahali pema. Nikishamaliza hiyo, nataka kutoa pongezi kwa ACT Wazalendo kwa kuandaa mkutano huu mkuu wa kufana sana na kwa kualika viongozi wa vyama mbalimbali kuonyesha nchi na ulimwengu ya kwamba mashindano ya kisiasa sio uadui. Demokrasia zetu katika jumuiya zote zingali changa, na sana sana upinzani au mashindano ya kisiasa inaonekana kama uadui. Kwa hivyo ni jambo la maana sana kuwa mmeweza kuleta vyama mbalimbali za hapa nchini Tanzania na kutuita sisi majirani tuje tushirikiane nanyi, ndivyo tuweze kuona na kuiga mfano wenu mwema. Wale watashangaa na Kiswahili ya Mkenya, mkumbuke ikalelewa Mombasa, ikafa Nairobi na ikazikwa Uganda. Sijui kama pengine ikafufuka Burundi, sababu nimesikia ndugu yangu Agathon Rwasa ako na Kiswahili sanifu. Lakini lazima muonje Kiswahili ya Mkenya pia. Nilijiuliza nitasema nini kwa hii mkutano. Kwanza niseme juu ya umuhimu wa vyama vya kisiasa. Kwa nini tuko na vyama vya kisiasa? Na ni wazi ni kuleta walio na maono sawa pamoja, ndivyo waweze kuchukua serikali kwa njia ya kura. Mimi ningependa kutumia njia kunyakua, sababu mamlaka haipeanwi, lakini tunataka tunyakue kwa njia ya amani, kwa njia ya kupiga kura. Na vile kiongozi wa wenu Bwana Kabwe amesema, ile mipango yote mumeelezea, mko tayari kunyakua uchaguzi. Pia nimeona hata ikiwa vile nimeelezea ya kwamba demokrasia na vyama vyetu ni changa hapa kwa jumuiya. Mtazamo wangu nimeona ya kwamba vyama vile vinaendelea kukuza demokrasia na vyama ambazo zinajipanga vizuri ziko hapa Tanzania. Mumetushinda. Kwetu vyama vimekuwa ni za kuleta watu pamoja wakati wa uchaguzi, na uchaguzi ukiisha vyama vingi huisha pia. Tunaomba kuiga mfano wenu kuona ya kwamba safari ya kunyakua uongozi isije ikawa imezoroteka sababu ya kukosa kura za kutosha. Ni jukumu la chama au vyama vya kisiasa kuelimisha wananchi Ndivyo watu waweze kujua kila mpiga kura kazi yake ni gani. Kama mwanachama kueneza chama yake, kuiweka nguvu, lakini sana sana kufanya wale wako kwa mamlaka kuwawajibisha watimize ahadi zao, wasimamie mali ya umma na waitumie kwa njia inayofaa. Wananchi, sauti zetu zinakaa kama zimenyongwa. Tukifanyiwa mabaya twanyamaza. Na wakati wananchi wanatoka nje kujieleza, pengine wanakutana na nguvu zikitumika vibaya, nguvu za serikali zatumika vibaya kunyamazisha wananchi. Na tumesikia wale wameongea mbele yangu wakielezea yale matatizo iko. Ndugu Kambwe ameelezea matatizo ya Zanzibar, viongozi wa dini walielezea matatizo iko. Hiyo matatizo iko hata kwa nchi yetu Kenya. Na tutajua demokrasia zetu zimekoma wakati tutaweza kuishi kwa njia ya amani, chama tawala na vyama vya upinzani. Mimi naona mko kwa hiyo njia, sababu katika Zanzibar mmeweza kufanya serikali ya muungano. Lakini hiyo haitoshi. Ile itatosha ni hiyo ushirikiano ukiendelea kwa maisha ya kila siku ya kila Mtanzania na ya kila chama hapa Tanzania. Ndivyo vyama vyote viwe huru kufanya shughuli zao na kujipendekeza kwa wananchi. Ni juu ya kila chama kutoa yale mwelekeo wao. Kama wamefanikiwa kupata uongozi, je, mwelekeo utakuwa gani wa mambo ya kutatua shida za wananchi? Na nimeona kwa ACT hata vile mnaitikia mkiitwa ACT Wazalendo, mnaelezea ile mambo mnapatia kipaumbele. Kwa hivyo watu wakiingia kwa chama wanaelewa ya kweli ni kwa nini ACT. Nimesikia vile tu mnajibu, mkiambiwa Zanzibar mnasema Zanzibar moja, mamlaka kamili. Kwa hivyo Mzanzibari akisikia, anasikia yale mambo inamsumbua itatatuliwa na ACT Wazalendo. Nimesikia pia mkisema taifa moja maslahi ya wote. Mambo ya ubaguzi mumalize kabisa. Hii mambo yote ya kutoa taasisi zenu, ndivyo wale wanajiunga nanyi waelewe ni mambo tutaiga mfano. Vyama vyetu ndio ziko na taasisi, sio taasisi lakini maono, lakini tunaitumia sana sana wakati wa uchaguzi. Nyakati zingine tunakaa tu tunangojea wakati wa uchaguzi. Nimeangalia kwa mtandao wa X, mimi nafuata chama ya ACT Wazalendo kwa hiyo mtandao, na mimi naona vile mnaendelea na mikutano yenu kila mkoa, vile mnachangisha pesa ya mkutano na vile mnatoa hotuba zenu. Hiyo ni mambo ya muhimu sana katika bara letu la Afrika na kwa jumuiya yetu. Vyama vingi hutegemea wadhamini wachache, lakini chama na nchi zimekomaa kidemokrasia, zinategemea wanachama. Na nimeona ACT mwelekeo yenu mnaanza kujenga hiyo mtindo ya wanachama kuchangia kila shughuli zenu. Na mimi namhakikishia Chama mimi nawakilisha ambayo inaitwa National Rainbow Coalition Kenya, NARC Kenya kwa ufupi. Tutaiga hii mfano yenu ya kuchamisha wanachama na tushaanza shughuli za kuiga mfano wenu wa kwenda kuweka chama nguvu kwa kila mtaa. Kwetu ni kaunti, kwa kila kaunti. Ndivyo uchaguzi mwingine ukija, tuwe tayari kunyakua, lakini kunyakua kwa njia ya amani. Nimefurahishwa ya kwamba mnaitisha mazungumzo na serikali iliyoko, na mazungumzo ni mazuri, na sio wakati wowote mazungumzo inaleta 100% result, lakini mkianza ile mmepata, lazima muendelee kusukuma. Serikali zetu za Afrika Mashariki, iko wengine wanadhania mazungumzo ni co-option. Co-option ni kusema unaingia ndani, unawekwa mfuko, hata ukiwa na shida huwezi ukasema. Ni vizuri kuwa na ushirikiano, cooperation, lakini tuchunge kama vyama vya upinzani. Cooperation isiwe co-option, usiwekwe kwa mfuko tafadhali. Sauti yako ya kutetea mwananchi, sauti ya chama ya kutetea mwananchi lazima iendelee na isikatwe hata kidogo. Rafiki wa karibu ni yule anakukosoa kwa njia ya heshima, ndivyo uelewe na uweze kuendelea. Kwa hivyo serikali iliyoko, iwe ni Tanzania iwe ni Kenya, twaomba muwe mnafurahi tukiwakosoa. Hiyo ndio kazi yetu tukiwa nje ya serikali. Tukiwa kila jambo twampaka mafuta, hatusaidii nchi zetu, hatusaidii demokrasia. Tukiwa jumuiya, ni lazima kama vyama vya upinzani tuwe na mashirikiano, kwa sababu zile shida tunapitia zinafanana, na tukisimama pamoja tutaweza kutatua. Tumeanza mbinu za kushirikiana, na nataka kusema shukran kwa ACT kwa kufikiria kutuita kwa hii kongamano lenu, hii mkutano mkuu. Itasaidia hiyo ushirikiano, na najua tutaiga hii mfano, twende Burundi, muje Kenya wakati tutamwalika, na hata chama yetu tutafanya mipango. National Executive ije kutembelea chama cha ACT Wazalendo. Siwezi kosa kutaja mambo yenu ya kurembesha, branding. Branding yenu twaiona kwa mtandao na sasa naiona live live, na iko first class. Mambo mengi tumejionea hapa na tutaendelea kuchukua yale, kuiga mfano ya yale tunaona inatusaidia. Kwa hivyo ACT Wazalendo mko mbele na muendelee. Kule kwetu Kenya hatuna chama hata moja. Mimi sijui kama iko, lakini constitutions za vyama tunazielewa. Hakuna chama hata moja, hata chama yetu na Kenya iko na kipengele ya kusema mkuu wa chama astaafu. Sasa tunakaa kama watu hawajielewi, sababu tuko na kipengele kwa katiba cha kusema rais akienda term mbili afanye nini? Mbona sisi tusifikirie tuonyeshe kwa mfano? Tutaenda kupeleka hiyo hoja katika na Kenya, hata sisi tuwe na clause ya kustaafu. Ndivyo Si sababu napenda, ni sababu ya kupenda na sheria pia, kwa sababu chama lazima ionyeshe itatii sheria, na unaanza na kutii katiba ya chama, ndivyo tujue wewe ni chama. Ukipata ushukani utatii sheria ya nchi. Mimi husema ya kwamba serikali ni mfano wa ile chama imeiunda. Kwa hivyo chama ikiwa haina mipango mizuri, kama hiyo chama haitii katiba yake na taratibu zake, hiyo chama haitatii sheria ya nchi. Na sababu kwa nchi zetu zote tuko na shida za uongozi, za ukosefu wa demokrasia, upungufu wa demokrasia na upungufu wa uongozi bora. Ni afadhali tukiwa upinzani tuonyeshe ya kwamba chama chetu ni taasisi ambayo iko na nguvu na inaweza kuendesha nchi kwa maongozi bora. Ndivyo wananchi wajue kutakuwa na tofauti wakati tutapata madaraka. Na bila kuendelea sana, nataka kuwapatia mifano mbili tu ya vyama vyenye nguvu, sababu chama ya kisiasa ndiyo tegemeo ya nchi na serikali kuona ya kwamba wale wamechaguliwa kwa tikiti ya hiyo chama wataendelea na mwelekeo wa chama. Ikiwa ni bunge, ile mijadala watapitisha ni kulingana na ile mambo chama imekubalia na uongozi pia. Na ukikosa kufanya hivyo, chama iko na nguvu ya kukuondoa. Hapa Afrika chama moja tu tumeona imeondoa rais mara mbili, na hiyo ni ANC ya South Africa. Pengine mtu kama mtu binafsi unaweza kosa kukubaliana na zile sababu zilifanya watoe rais, lakini walionyesha nguvu na taratibu za chama za kuona kila mmoja wao amekaa ndani ya yale mmekubaliana katika chama. Tumeona pia nchi za nje, na tuliona kwa Ulaya, kwa chama ya Conservative wakitoa kiongozi. Kutoa kiongozi sio jambo tu la kusema chama ni strong, lakini ni kuonyesha ukikosea, ukienda nje ya maagizo ya chama yako utaweza kutolewa. Na hiyo ni njia ya kusaidia wananchi kuwajibisha wale wako kwa nyadhifa. Na tukikosa kuwajibisha wale wako kwa nyadhifa, ndio unaona katika nchi nyingi hapa bara la Afrika na hapa Afrika Mashariki, unaona wale wako kwa nyadhifa wanaendelea kubinafsisha, saa zingine kubagua na kutumia fedha za umma vibaya. Nchi zetu zote ziko na rasilimali ya kutosha kufanyia wananchi mipango ya maendeleo, lakini nusu ya karne tangu tupate uhuru, hakuna nchi hata moja Afrika Mashariki imekomaa kimaendeleo, kidemokrasia. Hiyo ni changamoto kwetu kama chama. Je, ACT Wazalendo wakichukua ushukani wataweza kubadilisha hii mtindo? Mimi kwa sasa vile naona mkiendelea, mimi nafikiria mtaweza. Lakini muendelee kujenga taasisi inaweza kuendesha Tanzania, na sisi tukiwa nchi jirani na wale wengine waendelee. Mkifanya hivyo, mtafanya hata chama tawala, chama ya CCM kujikakamua na kufanya mbinu zote kutumikia wananchi. Competition is important. Hata kama ni duka, Kwa jimbo lako iwe duka ni moja peke yake, mwenye duka atakuja kumea pembe. Ukienda kununua atakurushia maneno, lakini akijua duka ni nyingi zinaweza uzia wewe ile bidhaa, atanyenyekea, ndivyo uweze kununua kwake. Chama cha siasa ni kama duka, tuziweke zote mbele za watu, tujieleze, watu wakipendezwa waingie. Na mimi naona Watanzania wanaendelea kupendezwa na chama cha ACT Wazalendo. Nikimalizia, tutajuaje sisi ya kwamba demokrasia imebuma? Hiyo itakuwa ni wakati, nataka ni point tu chache za kusema tufikirie ni mambo gani itafanya tujue demokrasia imebuma kwetu. Ni wakati serikali, kwa maono yangu, inapotendea vyama vya upinzani kwa heshima na kuona hakuna haja ya kutumia vyombo vya ulinzi kinyume cha utaratibu na kuwanyanyasa au kupunguza shughuli za upinzani au kunyanyasa haki za kibinadamu za mwananchi wowote. Tutajua pia demokrasia inavuma wakati wananchi wanapotumia haki zao na kuwajibisha viongozi na kusukuma huduma bora. Tutajua demokrasia imevuma wakati haki za binadamu za raia wote zinapoheshimika na serikali ya siku hiyo inarahisisha kufurahia kwao na haitumii nguvu za kikatili kuwazuia raia uhuru wa kujieleza. Tutajua demokrasia inaendelea kupata nguvu wakati chama tawala kinapoheshimu sheria za uchaguzi na kutochezea mchakato wa uchaguzi kwa hasara ya ushindani. Mimi niko na furaha sababu ndugu Kinana ametangaza ya kwamba serikali itaheshimu sheria. Serikali ya Tanzania ikiheshimu sheria itasaidia Kenya pia, sababu ile mnafanya twaiona kila siku, na tutasaidiana kama nchi za jumuiya kutendea wenzetu haki na kufuata sheria wakati wa uchaguzi. Tutajua demokrasia imekomaa wakati raia wa tabaka zote wako uhuru na wanatoa maoni bila haki zao kudhulumiwa na serikali, wakati usalama wa watu wote na pia mali yao italindwa vilivyo na serikali. Nikimalizia, wakati wananchi wote watatendewa kwa njia ya usawa na sheria itatumika kwa njia ya usawa. Nishasema pia mashirikiano, not co-option. Cooperation but not co-option. Sababu tukiwa co-opted, sauti itaendelea kuzimwa na utakuta chama, na ni chama ya upinzani, imewacha kutetea haki za wananchi. Mimi naomba tuendelee, na sana sana nyinyi ACT Wazalendo muendelee, sababu hiyo taa yenu inaonekana hata Kenya. Hiyo taa yenu ijae katika Tanzania nzima na kwa Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu, na tukiwa pamoja tuweze kuendelea mbele. ACT! ACT! Asanteni sana kwa mwaliko huu, na hata chama ya NARC Kenya inasema asanti, kwani ni heshima kutupatia nafasi ya kuja na kuzungumza nanyi. Asanteni sana.